Tunazungumza habari za superior power, nguvu iliyo juu ya nguvu zote. Tukienda kwenye Biblia kuna roho inasema roho ya uweza na nini, counsel, sio? Mojawapo ya karama za Mungu zenye nguvu, kuna hizi karama tatu ambazo zina nguvu sana. Kati ya zile karama za Roho Mtakatifu kuna karama zenye nguvu zinaitwa karama za nguvu: imani, miujiza, afu karama nyingine za uponyaji. Nataka nizungumzie power, lakini tunaposema nguvu ya Mungu, superior power, ni ability, ni uwezo uliopo ndani ya mtu, sawa, ambao anapewa mtu kutembea nao ndani, kujaza Roho Mtakatifu, alafu ukakaa ndani yako. Unapokaa ndani yako, ukitembea mahali popote unapotembea, na katika idara inayofanya kazi ambayo inadhihirisha nguvu ni Roho Mtakatifu, ndio mtendaji katika ile sehemu ya utendaji wa Mungu wa namna ya tatu. Roho Mtakatifu ni sehemu ya utendaji wa nguvu za Mungu, ndio anayetenda, ndio anaye perform miracle. Lakini wakati Yesu anaondoka, akasema, akawaambia mitume, akawaambia kaeni Yerusalemu mpaka Baba ahadi ya Baba itakapokuja. Akasema yuko aliyokuja Yohana Mbatizaji akabatiza kwa maji, lakini anayekuja anabatiza kwa Roho, akiwa anamaanisha nguvu, anabatiza kwa Roho na kwa moto, ambaye ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo tunaposema nguvu za Mungu tunazungumza ule uwezo, the mighty power, ule uwezo wa juu zaidi ambayo ni nguvu inayo. Wakishajazwa Roho Mtakatifu wanakuwa na uwezo wa kutembea duniani. Kama una Roho Mtakatifu ni mara chache sana duniani utafurahia maisha, kwa sababu vitu vitakuwa vigumu. Vitu vitakuwa vigumu. Ndio maana tunahitaji kujazwa kila siku, tujazwe kila siku, tusikie neno lake kila siku, tuombe ili tujaze nguvu. Maana nguvu za Mungu zipo katika namna hii, zipo kwenye kujaza, kupokea Roho wa Mungu, zipo kwenye kuomba, zipo kwenye kusoma neno, kupewa neno lake. Hiyo sehemu tatu ni nguvu inayolipuka, yani iko ndani ya mtu but it can be exposed au inaweza ikalipuka. For instance, mnapomwombea mtu kama mapepo au kitu gani, the power inside of us inaruka ndani. Unaposema lile neno, ile nguvu inaruka, inafuata lile neno, inaruka, inaenda kupiga kile kitu cha, inapiga ile nguvu ya adui. Kwa hiyo kuna karama za nguvu. Nguvu za Mungu zina kazi moja tu, operation ya kudili na nguvu za giza. Yaani unajua watu wengine wasioelewa kwa nini mtu anatafuta anointing. Anointing siku zote is what tofauti na neema. Anointing siku zote ni kwa ajili ya kwenda kukabili adui, kupigana. Na ukiona anointing unaachiliwa kila siku unapewa, jua kabisa wewe ni mtu wa kupigana. Kwa usikae sasa kitu kiji kirahisi bila kushindana na kupigana. Shindana mwana wa Mungu sababu na anointing. Command things, lazimisha vitu kwenye maisha yako. Umeambiwa kufanya biashara fulani, force it, lazimisha ili lazima ifanyike. Tunaanza hivi. Tusome kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19. Naanza hapo, nafundisha kidogo afu tutaomba. Sikiliza kwa makini sana leo ili ujue ni nguvu gani unataka kutembea nayo. Do you want dunamis? You want kratos? Ni ipi unataka? Naomba tufungue Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19.
Nitasoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19 nasema, yes.
Yes. Mstari wa 19.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani ya watumaniao jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu ya uweza wake.
Kwa kadri, rudia tena, na ubora.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake.
Sikiliza, kuna ubora kwanza ndani, alafu kuna ukuu wa uweza. Ukuu, we are speaking about superior, kilicho kuu zaidi. Ukuu wa uweza, ule uweza mighty, nguvu.
Ukuu wa uweza wake
Uweza wake, wa uweza wa uweza wake
ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo,
ndani yetu tunaoamini jinsi ulivyo.
kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu.
Sikiliza kwanza. Unajua hiyo nguvu yenyewe ilimfufua Yesu. Ililazimika Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, ule mamlaka na uweza imfufue Yesu. Kumbuka ni idara mbili za Mungu zinatenda kazi hapo. Biblia inasema nguvu ile ile iliyemfufua Yesu katika wafu ikamnyanyua ikamtoa kuzimu, ndio hiyo hiyo tunayetembea nayo. Roho Mtakatifu akaingia. Biblia inasema neno la Mungu, sawa? Anasema andiko huua, ila roho huisha. Kuisha maana yake nini? Kuweka kitu, kufanya kitu kiwe hai, kufanya kitu kiwe hai. Kilikuwa hakiko hai, lakini kimewishwa. Kitu kimechoka kinang'arishwa tena, kinawishwa tena. Na ndio maana utakiwa kila siku usiache kwenda ibadani usikie neno la Mungu. Unanisikia?
Yes.
Usikie neno la Mungu. Aidha ukasikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu, au ukasoma ukapata revelation, au sawa, Mungu akakutokea mwenyewe kwenye maono yako na nini, akakupa neno likakuisha. Kuisha maana yake kuna hali ya nje inachakazwa mwili wetu. Biblia inasema hata kwa namna ya mwili, yani kwa namna ya nje tumechoka, tunaonekana kama tumechoka, tumechakaa, sawa eh? Lakini kwa namna ya rohoni, sawa eh? Tu wapya, tumewishwa kwa nguvu ile itendaye kazi ndani yetu, inatuisha kile itapo leo, tunakuwa wapya. Lakini maana yake kuna nguvu tunapopigana nazo kwenye maisha tunayofanya kila siku, tunaposhindana kule, tunapopita kwenye kazi zetu na maisha yetu. Unajua kuna sehemu umepita unakuta darkness, yani darkness completely ni sehemu ya giza. Kuna sehemu unaweza ukaishi kwa kuta ni yani ni giza totoro, kila kitu kinachokuwa pale ni giza. Kwa yani mazingira yanakuchosha kwa hali ya nje, yanashindana na hali ya nje, na hali ya ndani iliyoko ndani yako ina force, inatoa mwanga, inashindana na yale mazingira. Kwa hiyo unaweza ukachoka, ukalegea, ukakosa hata nguvu ya maombi kuomba. Unapokuja kwenye neno la Mungu tena, linakurenew tena, linaingia ndani tena, la generate power. Likisha generate power, unaamka tena na nguvu mpya. Unashangaa hata kwenye mwili wako unasikia nguvu. Kadri ya nguvu ya uweza wake. Ubora, kwanza ameanza ubora. It is a mighty power. Hiyo nguvu sio nguvu ya kawaida, ina ubora fulani. Sio nguvu ya kawaida tu hivi. Ina ubora ndani. It is a mighty power. Ina uwezo wa ajabu. Ni nguvu inayodhihirishwa kwetu ambayo Mungu ametupa kutembea nayo duniani. Dunia sio mahali pazuri pa kuishi. I'm telling you. Kama una Mungu utachoka mapema. I'm telling you, utachoka mapema. Utaona dunia imekukimbia. Lakini Mungu alipotuachia tuishi duniani akasema no, Yesu amekuja kuokoa, lakini kinachofuata baadaye, ngoja nije kama roho. Roho yangu ibaki iishi ndani ya watu. Ndio maana Roho Mtakatifu akaacha kwetu, ambaye Roho Mtakatifu ndani is a part of generation of power. Ana generate power kwenye maisha yetu kila itapo leo. Tunapokea nguvu mpya, anatujaza kwa upya. Superior power. Nguvu ambayo hakuna sehemu inaweza kushindana na nguvu yote. Ninakwambia hivyo ili usiogope mazingira. Kuna watu mnaogopa mazingira, mnaogopa vinyamkera, sijui mnavyokutana nazo mtaani, msikiti na matakataka, mnaogopa. Wao hawana Mungu tunayemwabudu sisi, Mungu mwenye nguvu. Wao wana Mungu aliyeasi, wapinga Kristo. Kwa hiyo Mungu wetu, our God can challenge them. Mungu wetu anaweza ka challenge nguvu ulionayo, inaweza ka challenge. Kinachotakiwa tu ujiamini, ujue I have power inside of me. Nina nguvu ndani yangu. Unatakiwa uamini, na leo nakuaminisha ujue una nguvu ndani.
Amen.
Haiwezekani kama ni Mkristo unaenda kanisani na unaamini Roho Mtakatifu, unaamini neno lake, unaamini nguvu zake, unaamini maombi, una nguvu ndani kubwa sana. Hujafundishwa namna ya kuitembea, namna ya kuitumia tu. You have power.
Amen.
The mighty power is in you. The superior power is in you.
Yes.
That generate power. That inayopindua mbingu, inayopindua ulimwengu.
Amen.
Ipo ndani yako.
Amen.
It is here. Ipo ndani yetu. Tunaweza kupindua vitu. Unasikia with your presence to be here, umempindua. Kuna mtu ameondoa, giza limeondolewa hapa. Kuna miungu, mizimu ilikuwa hapa imeondolewa. Kuna waganga walikuwa wanaruka kwenye ile anga, hawaruki leo kwa sababu tuko hapa tunaomba. Hawezi kuruka. Wanaogopa, wanajua there is a power. Kuna nguvu ambayo imezidi nguvu zote hapa. Sasa tunapoangalia hili neno nguvu ya Mungu, sawa? Tunaposema a superior power, sawa, inaweza ikajidhihirisha mara tatu kwenye maisha ya mtu. Imegawanyika katika njia tatu kwenye maisha ya mtu. Tuna nguvu, ni nguvu ya Mungu ndio, lakini ina vitu vitatu vinafanya kazi kwenye maisha. Imegawanyika mara tatu hii nguvu ya Mungu, kwa sababu ni nguvu ya Mungu, lakini haitegemei chanzo kimoja cha hii nguvu kutokea kwenye maisha yako. Inategemea vyanzo vingi vingi. It is a spirit, a superior spirit from God, lakini yenyewe ina vyanzo vitatu tofauti. Ina vyanzo vitatu tofauti. I will speak about the dunamis. Ya kwanza kabisa inaitwa dunamis. Si nikwambia leo nakupa chanzo chake. Yaani ukiwa legelege, ukishindwa kupata kutembea na nguvu za Mungu ndio umetaka. Naizungumza dunamis, lakini nakwambia origin yake, source yake ni wapi, ili ukaende na ukaitafuta. Kwa Kigiriki, dunamis, neno la Kigiriki tunalikuta kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Maana yake kwa Kiswahili ni nguvu, is a force. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 ni nguvu, is a force, nguvu inayolazimisha. Yaani ikiwa ndani yako automatically, kwa sababu ni ya Mungu, is a superior, ikikutana na nguvu nyingine ambayo ni kinyume, automatically inalazimisha. Yaani inalazimisha, inataka kutoa, inafanya kazi yenyewe. There is a power inside of you. Kuna nguvu iko ndani yako. Inasema nguvu ya kulazimisha. Ikishakuwepo ndani, inajua, ina locate, inajua sehemu gani ambako hakujakaa sawa sawa kwenye maisha yako. Dunamis power, nguvu inayolazimisha iliyoko ndani.
Soma kitabu cha Matendo ya Mitume, soma sura ya kwanza mstari wa 8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 nasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ehe. Yes.
Amen.
Kazi ya dunamis sehemu kubwa ni kumdhihirisha Kristo. Asilimia kubwa huwezi kushuhudia kama mimi ni Mkristo nimeokoka nini, lakini dunamis ikiwa ndani yako hautakuwa na aibu kuambia watu nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Dunamis, chanzo cha dunamis ni kujazwa Roho. Unanielewa? Yaani hizi nguvu zinatofauti, ni nguvu ya Mungu ile ile, lakini zina source tofauti, zina sehemu mbalimbali zinatokea. Kuna nyingine utapata kwa njia ya neno, kuna nyingine utapata kwa njia ya maombi, lakini dunamis inatoka kujazwa Roho. Watapokea nguvu mpya akishakuja juu yao huyo Roho Mtakatifu, watakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu na Samaria, mwisho wa nchi.
Mwisho wa nchi.
Wanakuwa mashahidi, hawaogopi kufa, wana nguvu ndani. There is a power inside you inaitwa dunamis. The power within you, the power inside you, nguvu iliyoko ndani yako, dunamis. Source yake ni nguvu ya Roho Mtakatifu uliyojazwa, ndio dunamis. Ukitaka dunamis utembee nayo kubwa sana, kubali kujazwa kila siku, jazwa kila siku, ndio source kubwa. Roho Mtakatifu akujaza. Roho Mtakatifu, mtaje Roho Mtakatifu, make Holy Spirit awe nani, awe part ya maisha yako, awe rafiki, uwe unaongea naye kila wakati, akujaze, akuelekeze, fanya hiki, fanya hiki, kila siku mfanye kama, yani fanya yale maisha yawe ya kwako na yeye. Ukisha kumchukua, ukishakuwa na communion with Holy Ghost na Roho Mtakatifu, ukishakuwa na communion na yeye, ukishakuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, intimate relationship na Roho Mtakatifu, ataendelea kujaza sana. Kwa hiyo ndani yako kunakuwa na nguvu nyingi. Alafu faida ya nguvu ya dunamis, sawa, nguvu nyingine zote ambazo Mungu ameachia, nguvu ya Mungu na chanzo vingine vyote ya nguvu haziwezi kutufundisha ndani yako, ila dunamis kama ambayo source yake ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema sehemu nyingine kwenye kitabu cha Waraka wa Yohana kwamba ile nguvu iliyoko ndani yetu ni nguvu ambayo inatufundisha. Wana wa Mungu, Mungu hatumsikii kutoka nje, Mungu tunamsikia kutoka ndani.
Amen.
Understand what I'm talking, eh?
Amen.
Hatumsikii Mungu kutoka kwenye masikio ya nje haya au hivi. Mungu tunamsikia kutoka ndani. Kuna kitu nakisikia kinaongea ndani ya moyo wako.
Amina.
Ni nguvu ya uwezo inayotuimarisha ndani. Dunamis. I'm still speaking about dunamis. Nguvu ya uwezo inayotuimarisha ndani yetu kila siku. Vitu vingine huwezi kujua ukweli uko wapi, lakini wao hii nguvu inakufundisha ukweli, nakwambia ukweli ni huu hapa. Ukimwona mtu ambaye anadanganya mambo ya Mungu, ile nguvu inaweza kukwambia huyu hapa ni muongo. Kwa hivi anavyofanya ni uongo.
Amina.
Mtu anaweza kuletea neno la Mungu akahubiri neno la Mungu kabisa, alafu akalizungumza, roho ikakwambia na ikamwambia hapa amepindisha, amegeuza tu ile neno ili atimize ajenda zake. Nguvu inayoimarisha ndani yetu, ukiwa nayo inakupa uwezo hata kufasiri lugha, hata kujua roho nyingine zinazotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kutana na roho kajua hii ni roho fulani. Yaani kama imefika kiwango kile kikubwa kwenye ulimwengu wa roho, ukiingia unaweza kukutana na roho ukajua kabisa hii ni roho, huyu mtu fulani, ukamjua hii ni roho fulani. Ni ndoto tu, umekutana na ndoto, umekutana na kitu kimekuja kama kimevaa sura ya mtu kabisa, kumbe kimejidanganya, kimejificha ndani ya sura ya mtu mzuri unayefahamu kwamba ni mzuri, ili kikuumize. Alafu kwa ndani ya roho yako kama kuna dunamis ya kutosha kabisa, ikadiscern ikakwambia huyu sio huyo, huyu sio yule. Ukasema katika jina la Yesu nakufichua wewe sio yule. Kwenye ulimwengu wa roho kule, that's one source. Hiyo ni moja hapo ya source. Dunamis. Kigiriki inaitwa dunamis. Nguvu iliyoko ndani yetu inayotuimarisha ndani, tunayepokea kupitia Roho Mtakatifu, kujazwa na Roho. Hii chanzo chake ni kujazwa Roho Mtakatifu, a superior power. Nikuongezee pointi ambayo naenda kusoma mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume pia utaona sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Petro na Yohana walikuwa wanajua ndani wana kitu gani. Unawezaje kuidhihirisha nguvu? Kutumia nguvu ya Mungu ikatenda kazi ndani yako pale unapojua nina nguvu. You have supposed to believe. Kama ulijazwa Roho Mtakatifu lazima uamini ipo ndani yangu. Na ukishaamini iko ndani yako, kutana kitu chote challenge, kichallenge, omba. Na ile unairuhusu ndani itoke. Kwa jina la Yesu, I paralyze your power. Napiga hiyo nguvu, napiga hicho. Maneno yale yanayotoka yanaruhusu ile nguvu inaruka. Ni silaha yani ipo ndani. Inaruka inaenda kupiga kitu cha adui. Inatokana na nini? Inatokana na kujaza roho. Ya pili inayokuja hapa, ya pili inaitwa Kratos. Maana yake Kiswahili, ukiangalia Kiingereza atakwambia strengthen, energy, physical strengthen. Sawa, uwezo, kuimarishwa, sawa, nguvu inayopatikanika, sawa, kuimarishwa, sawa, nguvu ambayo tunaipata kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linavyofunuliwa, linavyohubiriwa ndani yako, linavyohubiriwa fresh, Ile rhema word, sio andiko, sio logos. Andiko kwa Kigiriki linaitwa logos. Kwa Kigiriki neno ambalo ni fresh ambalo Mungu amelifunua leo linaitwa rhema. Rhema word Kigiriki. Fresh kabisa neno. Neno lile likifunuliwa kwako, likifunuliwa kwako. Au ukaota ndoto usiku akwambia kasome sehemu fulani, sehemu moja mbili tatu, limefunuliwa kwako fresh. Ukishaambiwa soma hapo ni la kwako leo, linakuwa rhema word, linakuwa na nguvu kubwa sana. Linaitwa Kratos. Linazalisha nguvu inaitwa Kratos, ambayo ni vile vile ni nguvu ile ile ya uweza, ya kusukuma mambo, ya kulazimisha mambo, ya kuimarisha mambo, ya kuimarisha maisha yako. Vigorous power, yani energizing, nguvu ya kuimarisha mtu, inatoa energy. Haleluya, haleluya. Ukiwa unasoma neno la Mungu sana mwenyewe, kuna siku nyingine unasoma kama gazeti, kuna siku nyingine unasoma linafika sehemu unaona kitu kipya mpaka unakuta unarukaruka mwenyewe, unashangilia mwenyewe, unaona yani sijawahi kusoma hapa, yani unaona ile ndio inaitwa Kratos. Hiyo unaisikia mpaka unasikia una furaha mwenyewe, unashangilia mwenyewe. Hiyo ndio inaitwa Kratos. Sasa revelation word inazalisha nguvu nyingine, ndugu yangu, inakaa ndani ya mtu. Huyo mtu akitembea sasa, akichanganya dunamis ameipata, akichanganya na Kratos, akichanganya na nyingine anayekuja tena nitakufundisha, akitembea barabarani ni kitu kimeundwa, kimeimarika, kina nguvu ya kutosha kabisa. Neno la Mungu unaweza kulipata katika njia tatu kuu. Cha kwanza kabisa linalotoka madhabahuni linahubiriwa na mtumishi wa Mungu. Njia ya pili ya kupata neno la Mungu fresh pia, unaposoma mwenyewe ukapata revelation, ukapata ufunuo, ukajikuta mpaka wewe mwenyewe unarukaruka unasema, nimeelewa leo, nimeelewa. Kumbe hapa kuko hivi. Pale ni ufunuo. Au mtumishi wa Mungu amefundisha wewe mwenyewe ukapata ufunuo kule ndani. Hiyo inakuwa unalipata neno fresh. Njia nyingine ya kupata neno fresh la Mungu, yale maono unayaona, vision zile, ndoto zile zimebeba ujumbe ndani. Ule ujumbe ni neno. Ukiwa mwepesi, Mungu atakuonyesha mpaka na mstari wa kwenda kusoma. Kwa hizo ni njia tatu tunaweza kupata neno la Mungu ambalo ni fresh. Sasa hii inaitwa Kratos. Kratos, nguvu ya Mungu inayopatikanika kwenye neno lake. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 20. Nguvu hii ilifichwa ndani ya neno, imefichwa ndani ya neno. Unaposoma neno la Mungu jitahidi sana upate ile revelation. Upate ile revelation na unakuwa hatari sana. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10.
Waefeso 6 mstari wa 10 nitasoma. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ametaja mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Katika uweza wa nguvu zake. Uweza, nishakwambia nguvu, utendaji, uwezo unasema ule utendaji, ability of his power, of his mighty power. Hapa anazungumza nini? Kratos, katika uweza wa nguvu zake. Ukikutana mtumishi wa Mungu anahubiri, nguvu inayotenda kazi pale ni Kratos. Kuna namna ameshasoma, namna ameshafundishwa. Kwa hiyo akisimama kuhubiri neno, kuna nguvu inatoka ndani, kuna neno liko ndani, kuna nguvu inatoka ndani. Inaitwa Kratos. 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 Source yake inatokana na neno la Mungu. Revelation of word. Kula neno, soma neno, hudhuria mahubiri, sikiliza mahubiri ya watumishi mbalimbali, wale ambao unajua ni genuine man of God, wanaojua kabisa ni watumishi wa kweli. Wengine wanaweza kawa ni wa kweli, lakini sio kila mmoja amebeba neno lako. Lakini kuna mtu akiongea, yani unasikia kabisa kwamba anakusema, huyo ndio wa kumsikiliza. Ile neno akilisema, kwanza wewe unafurahia kumsikiliza. Roho zetu hata watumishi wa Mungu wanavyoitwa, kila mmoja ana upako amepewa kwa watu wa aina yake. Yaani kila mmoja amepewa upako wa aina yake. Yaani kuna watu Mungu anawaleta kwa aina yako, kwa upako ulionao, watakusikiliza, watakuelewa. Makanisa yapo mengi, sio? Na kila mmoja anaenda kanisani, anaenda kwa mchungaji wake na nini. Akimsikia mchungaji wake anabarikiwa, lakini asipokusikia wala asipobarikiwa wala sio shida. Maanake ameitwa. Mchungaji wake akiongea ndio anabarikiwa. Anointing ya mchungaji wake ndio inaweza kumfundisha tu, sio anointing yako wewe. Wala usimlazimishe. Kama hajadesigniwa kwenye hiyo anointing mwache. Lakini wale Mungu anasema anawajua wale wote ambao wameitwa, wamedesigniwa kwa jinsi yangu mimi, watakuja tu. Watakuja, I'm telling you, watakuja na watapenda kunisikiliza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hawatachoka. Na nikiongea kitu watafuata. Nikiwaambia kuna moja mbili tatu watafanya. Kwa sababu wanajua kuna kitu wanakipata huko. Wanajua kuna msaada wanaopata wa kiroho.
Amen.
Kwa hiyo Biblia kwa namna yoyote sio kwamba ni kazi rahisi kwamba utaisoma bwerere, inakuwaga rahisi kusoma. Unaweza kusoma tu kalazimisha, lakini ukasoma kama gazeti. Lakini ukisoma kwa revelation, upata revelation ya kusoma, soma. Kufundisha hata namna nyingine ya kusoma, tafuta somo, tafuta topic, kaisearch kwenye Biblia. Kwa mfano nataka kujua labda ile mizeituni miwili kitu gani kitatokea. Nataka nijifunze tu mizeituni miwili, kitu gani kitatokea kwenye mizeituni miwili. Unachambua sehemu zote za Biblia zinazozungumza mizeituni miwili. Itakuwa rahisi kwako hapo. Tunazungumza source ya nguvu ya Mungu. Asilimia kubwa uwezo wake huu. Ile ya kwanza nimekueleza jinsi inavyofanya kazi. Namna inayofanya kazi uwezo wake huu. Unanisikia?
Amina.
Inaumba. Hii kazi yake kubwa sana ni kuumba, inaumba. Neno likitamka vitu vinatokea. Kazi ya hii nguvu ni kuumba. Kwa watu wanaotaka kutembea na healing ministration, uponyaji, deliverance, iko hapo. Study sana hii nguvu, neno, revelation ya neno. Unataka kutembea na deliverance, healing, kutamka vitu vitokea haraka haraka, kuumba vitu, unakuta kitu kimekaa hivyo unabadilisha inakuwa hivyo. Hapa vingi sana vitatokea. Tunazungumza spirit, superior power ile ile. Jinsi ilivyogawanyika na source mbalimbali inaweza katokea. Inaweza katokea wapi? Inaweza katokea kwenye maombi, inaweza katokea kujaza roho, inaweza katokea sijui kwenye neno. Inaitwa iskus power. Ni nguvu ile ile ya Mungu, lakini source yake haijatokana na neno wala haijatokana na ujazo wa Roho Mtakatifu, ila imetokana na maombi. Yaani vile vile naelezea uwezo, imarisha, explosion power, nguvu inayolipuka, nguvu ya kulazimisha, ya kuforce vitu, hivyo hivyo naelezea, lakini source yake imetokana na nini? Haijatokana na sehemu nyingine, imetokana na maombi. Maombi nayo ni shina linalozalisha nguvu nyingine, ile superior power ya Mungu. Iskos, sehemu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu maombi yanaleta, yanazalisha hiyo nguvu. Nitakufundisha inavyofanya kazi. Iskos inatumika na hasira mzee. Hiyo ni nguvu unaitengeneza kwenye maombi. Kuna saa nyingine unaenda kwenye maombi ya kufunga yale mpaka unakufa, unasema unajisikia kufa kabisa. Ndio hayo ndio unapata hiyo nguvu. Ili nguvu ifanye kazi ya Mungu inahitaji ku practice. Ndio maana nakufundisha source yake na namna gani ya kuitumia. Unaitumiaje? Uka practice. Haya ndio yanatupa kibali. Tukipita mahali pote tunaamini hamna mtu anaweza kutuchezea kukaa. Tunapokaa kote tunaweza kuiga. Tunajua nguvu tuliyoibeba. Tunajua tuna apply nini hapa. Matamshi gani nitoe hapa? Hapa nasema nini? This energizing power come through prayer. Hii ni nguvu inayokuja kutokana na maombi. Hii inaambatana, ina produce mamlaka, inaambatana na mamlaka. Nguvu hii ukiipata utakuwa na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Utakuwa na mamlaka na vitu. Kila utakachotamka kwenye ulimwengu wa roho kinafanyika, inaleta mamlaka. The power that can change natural things to become spirit, to hear you. Superior power. We are a superior being. Sisi ni viumbe, sisi ni roho zile zilizo juu kuliko roho nyingine zote, kwa sababu tuna roho wa Mungu, tumetokana na Mungu, tumepokea roho ya kufanywa wana wa Mungu. Hao wana wa Mungu ni wale wanaopindua ulimwengu, ni wale wenye nguvu, ni wale wakikaa mahali kitu kinaelewa kabisa, amekaa mtoto wa Mungu hapa. Unatakiwa uelewe tu hivyo, yaani uelewe kwenye in your mind, in your brain, nimepokea nguvu ya kuwa mwana. I don't fear anything. I don't fear spirit. Ukiishi hivyo mzee, ile nguvu inafanya kazi ndani yako. Ile hofu yenyewe inakukimbia. Kwa mfano hapa sasa hivi umeshaelewa, unajua kama ikiwa nimejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ninayo dunamis. Ikiwa nasomaga neno, napata revelation ya neno, nafundisha neno, ninayo nini? Kratos. Ikiwa naomba, napiga ndimi, ninayo iskus. Why don't you apply it? Una hiyo nguvu spirit namna hiyo, kitu gani inakusumbua kwenye mtaa? Tunavyoviamini sisi ndani yetu ndivyo tunavyoviruhusu kwenye ulimwengu wa roho vije kwenye maisha yako. Una meditate, unatafakari kile kitu unachokitaka. Nimetengeneza huku faith imenipeleka kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu katika kuwaza katika ulimwengu wa roho na kuwa na imani kwenye ulimwengu wa roho ikanipeleka kwenye ulimwengu wa nyama na damu, ikanipelekea nikaingia kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu ananielewa? Nilipoingia kwenye ulimwengu wa roho, ninachotoka nacho kwenye ulimwengu wa roho ni halisi sana, kwa sababu nimekitengeneza kwenye ulimwengu wa nyama kwa imani. Kwa hiyo kuna saa nyingine unaweza kutabisha na mandoto yako, unatabisha na ndoto yako, kumbe kuna hofu fulani umeiweka ndani tu kwenye eneo fulani la maisha, umeweka ndani, vitu vinatokea automatically umeweka. But if you live by faith, unatengeneza vitu vizuri. Ila ukiishi kwamba hawa ni wabaya, hawa ni wachawi, hawa wana nguvu, wana shida fulani, wana nguvu fulani, you are creating something destructive in your life. Tengeneza positive huku, tengeneza kitu kingine huku ambacho kikuingiza kwenye ulimwengu wa roho, na kikija kitu kinakuja kitu ambacho kiko beyond your control, you can control it. Kama una kitu, hausemi una kitu. Una create mazingira kwenye ulimwengu wa roho, unatamka maneno ya kubadilisha kutokuwa na kitu ili uwe na kitu kwa imani, ili uwe na kitu kwenye ulimwengu wa roho. Yesu anasema alikuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Kama Yesu alikuwa masikini ili sisi tuwe matajiri, inabidi tu apply utajiri wa Yesu, tukiri kwa haki ya Yesu ya kuwa tajiri, tukiri utajiri wa Yesu na sisi tunakuwa matajiri. Unatengeneza kwenye ulimwengu wa roho, unashangaa kwenye ulimwengu wako wa roho unasoma positive sign zote, unasoma positive sign zote, unasoma positive, unasoma kubarikiwa, unasoma utajiri, unasoma utajiri. Mwana wa Mungu, haya spirit zinafuata unachokisema.